Mradi huu ni mzuri, lakini comments zote zinafanana kidogo na mradi ule kule. Labda kwa hapa new story ni kwamba mara baada ya kufungua kupata wateja wa upangishaji au kabla, kuna majengo mengi mmeyapangisha kwa njia ya minada, jambo ambalo imefikia wakati chumba hiki na chumba hiki bei zinatofautiana. Alafu pia imefika kipindi kwenye mnada namna kubidi, wengine wamejikuta wanabidi kwa bei ya juu nje kabisa na utaratibu wa biashara zinazofanyika pale. Leo ukienda kwenye jengo la Magufuli Terminal, kuna baadhi ya biashara zimekuwa ni white elephant, zimekuwa ni biashara ambazo haziingizi chochote kwa sababu ya matarajio makubwa yaliyokuwepo. Lakini bad enough ni kwamba watu wameshapanga kwa gharama ya juu. Alafu mabasi pia, sisi wenyewe watu wa serikali tumeruhusu mabasi yakajianzishia stand nje na stand ya Magufuli. Sasa na hapa nilikuwa nafikiri tumieni wachumi, kaeni kwenye vikao vyenu vizuri. Kama mtakwenda kwa square meter, semeni tu tunadhani kwamba square meter hii itakuwa ni shilingi hivi, kwa hiyo kibanda hiki itakuwa ni shilingi milioni 1 kwa mwezi, itakuwa 200,000 kwa mwezi, itakuwa 10,000 kwa mwezi. Mkifanya namna hiyo, kwanza mtakuwa mmefanya analysis kubwa kuhusu masoko, uingilikaji wa eneo hilo, eneo hili pia ni potential, lakini zaidi ni kwamba hamtasababisha eneo chumba kimoja na chumba kingine chenye ukubwa mmoja kuwa na biashara zinazotofautiana. Na mwisho wa siku, ili huyu mwingine huyu kuweza kukava bei aliyoitumia kukodisha, itabidi vitu vyake au anaviuza kwa bei ya juu kidogo, na mlango wa pili bei yake iwe chini kidogo. Kwa hiyo huyu wa juu kidogo atashindwa kupata wateja, huyu atapata mteja zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, muangalie zaidi kwamba maeneo mengi pia watu ambao wamehusika kuua biashara ni hao wenzetu ambao tunawaita wawekezaji. Mahusiano yetu kati ya sisi na Wachina yanapaswa yabaki kwamba Wachina wawe suppliers, lakini sio wachuuzi. Wakiwa wachuuzi, maanake ni kwamba duka la pembeni akauza TV kama alivyo mchuuzi wa Kitanzania, automatically mchuuzi wa Kitanzania atakosa kufanya biashara kwa sababu atashindwa kucompete na huyu mchuuzi wa Kichina ambaye yeye anachukua kwenye masoko ya viwandani moja kwa moja. Kwa hiyo jambo la pili ni muhimu sana kuangalia mnamkodishia nani ili kufanya kitu gani. Kwa hiyo kama mnadhani kwamba mnataka kuwa na maduka ya uuzaji wa jumla, ni vizuri kuanzia sasa mkajua zoni ipi katika hapa kutakuwa kuna maduka ya jumla na zoni ipi pia katika hapa yatakuwa ni maduka ya rejareja. Lakini jambo la tatu, mara nyingi imekuwa hapa naziona gorofa hapa, mara nyingi kwa watu ambao hawajajua vizuri biashara wanaweza kuwaweka wauzaji wachuuzi juu, wale wa kuuza kama machinga, wa kuuza kwa vitu vya rejareja, alafu wauzaji wa jumla kuwaweka chini. Ukimweka muuzaji wa jumla chini, maana yake umeblock njia ya kwenda kwa muuzaji mchuuzi juu. Kwa hiyo kama mnataka vibanda vya juu viwe na wateja, ni vizuri maduka ya jumla kawa juu, halafu wauzaji wa kawaida wakawa chini. Manake muuzaji wa jumla akiwa juu, huyu mnunuzi wa kawaida atapanda juu kwenda kununua kwa ajili ya jumla, lakini maduka ya chini yatauza kwa sababu yana access kila mmoja. Sasa hilo na lenyewe mkweni makini, na ndio maana kwenye masoko yenu mengi pia ambayo mmejenga, likiwemo hata soko lenu pale la Magomeni, mkiangalia kule juu leo hakuna watu. Nendeni kule Machinga Complex, angalieni na kwenyewe tunalazimisha watu kuingia, lakini haya maduka hayatakiwi kulazimisha watu kuingia kwa modo mnayotakiwa kuijenga. Kwa hiyo hizi gorofa zote huku juu angalieni sana kwa ajili ya nani. Mkimpandisha mwenye mtaji mdogo juu, mmeliwa. Maanake ni kwamba watu mtawatesa na mambo yataishia hapo. Jambo la nne, machinga wa Dar es Salaam na machinga wa Katavi wanatofautiana sana. Kwa mfano, machinga wa Kariakoo anaweza kuwa na mtaji wa milioni 50. Milioni 50 Kariakoo ni machinga. Kwa nini? Kwa sababu Kariakoo kwanza, kodi ya kibanda Mtu anakihitaji kwa muda wa miaka 5, amekuhurumia anahitaji kwa mwaka mmoja. Lakini mbili, wanaweka kitu kinaitwa kilemba. Kwa unakuta bei ni shilingi milioni 2. Ukiweka kwa mwaka milioni 2 mara 12 kujumlisha kilemba, labda unakuta kwamba milioni 35 mpaka 40 anapaswa kuwa nazo mtu kulipa tu kinachoitwa pango. Bado hujaingia kwenye mtaji. Na ndio maana mtu mwenye mtaji wa milioni 50 Kariakoo anahesabika kama machinga. Kwa hiyo kuna lugha nyepesi, unaweza ukamuona mtu anakuja na mtaji huo kwa hapa Dar es Salaam, ukadhani mfanyabiashara mkubwa, kumbe unamlinganisha na nani? Kwa hiyo pia kujua zone ya hao wafanyabiashara wadogo wadogo iko wapi kwenye majengo yenu, zone ya wafanyabiashara wa jumla iko wapi kwenu, na zone ya wafanyabiashara wa kati iko wapi, itakuwa ni nzuri sana kujua. Lakini nyinyi pia Kinondoni kwa hapa mna access, mmetengeneza pia soko lenu kule jingine, vibanda vile. Maana yake ni kwamba ili yule kule apate mteja inabidi mdeclare kutoka sasa, biashara itakayopatikana kule isiwe itakayopatikana huku. Mkianza kuzuia kutoka mwanzo, maana yake ni kwamba yule kule atauza kwa sababu biashara yake haipatikani hapa, ila yule kule biashara ile na hapa ikapatikana kama ile, maana yake yule kule tabia yale maduka muyafunge, itabaki kuwa ni white elephant project, kwamba ni mradi ambao hautaingiza mapato, kwa sababu mimi siwezi kuingia hapa alafu nikaenda kutafuta vitu kule, maana yake nitaishia hapa, kule sitafika. Kwa hiyo inabidi mtengeneze kamodo kana ambako ni special kataka ku attract watu kwenda kununua vitu wapi? Kwenda kununua vitu kule. Hapo ndipo tutakuwa tumefanya biashara zetu kwenda vizuri. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Rais anachokihitaji ni wananchi wetu wapate huduma bora, lakini walipe kodi. Na wakilipa kodi mambo yatakwenda vizuri zaidi. Na jambo la mwisho sasa katika yote ni kwamba wakati sasa mnaingia kwenye upangishaji wa vibanda hivi, kwa kuwa ni vichache na kwa sababu tayari vitakuwa vina wasemaji wengi, jitahidini kuwa wawazi. Mkienda kwa uwazi, manake wewe mkuu wa wilaya, mkurugenzi na bodi yenu yote itakuwa salama, na mstahiki meya, mtakuwa salama wote. Lakini mkifanyia chumbani, manake ni kwamba hapa kutakuwepo na walalamikaji wengi kuliko ambavyo mngeweza kuwa wazi. Kwa hiyo tumieni modo ambayo itakuwa ni nzuri, transparency, bei, aina ya bidhaa na anakae wapi. Ni mambo manne ya msingi kwenye soko letu hili, lakini mambo ya msingi pia kwenye stendi yetu hii ya daladala. Kumekuwa kuna ujinga mkubwa sana wa baadhi ya watu ambao walikuwa ni wapangishaji wetu sisi kutoka zamani. Majengo haya kutoka zamani mengi yalijengwa kwa kitu kinachoitwa BOT, kwamba unajenga, unaendesha, alafu nakuja kurudisha serikalini. Lakini baadhi ya wafanyabiashara wengi ambao walishakuwa wapangaji na walijenga wao, unajua kujenga wewe kwenye eneo la serikali haimaanishi umejenga wewe, bali wewe uliikopesha serikali ili uweze kukaa pale na uje uendeshe mpaka pesa yako itakapokuwa imerudi kwa mujibu wa mkataba. Lakini watu wengi wamekaa kutoka miaka 70, anasema mimi ni mzawa na hapa mimi ni pa kwangu. Maanake ni kwamba wengine pia wamekuwa wakitusumbua mpaka kwenye kodi. Na nimekwenda mpaka Kariakoo. Kule Kariakoo nimewaambia kuna baadhi ya watu walikuwa wataki kupata mikataba. Kwa hiyo nimewaambia unataka mkataba, utachukua mkataba, utakwenda kwenye duka au kwenye mlango ambao utakuwa umepata au hujapata. Kwa wale ambao wamezoea kukataa kuto kujaza mikataba, ni kwamba pale wote hata kubalika, hata mtu mmoja hataingia, hata mtu mmoja. Kwa hiyo hata hapa sijui mwanzo mlikuwa mnalipa nini. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mbili, kama na nyinyi pia mlikuwa na ile ile tabia kwamba hapa nyinyi ni wazao kwa maana pa kwenu, hili eneo ni la serikali. Manake uzawa sio kwenye eneo hili. Ila nyinyi mnatakiwa mseme kitu kimoja kwamba nyinyi kwa kuwa mlikuwa mnafanya biashara hapa, basi wanapokuja kupangisha na nyinyi basi angalau muangaliwe kwa bei zile zile ambazo ziko sasa na muwe mnalipa. Na niseme kitu kimoja, mkuu wa wilaya yuko hapa na nyinyi watu wa manispaa Kinondoni mko hapa. Ile tabia ya kuwahusisha watu kujenga majengo yenu ni tabia mbovu sana. Na hiyo ndio inayofika kipindi mnakuwa hamuingizi mapato. Mnaanza kumbembeleza mtu aliyejenga badala ya kujenga wewe kwa pesa zako, halafu unampangisha, mnaacha makelele. Sasa tumefika kati tunavutana na miradi mingi sana. Kuna miradi mingi nitaifumua muda sio mrefu, mingi sana ambayo watu wamekaa wanazungumza viswahili vya namna hiyo. Kwa hiyo Huyu anachokizungumzia kama anaweza kuwa ni mpangaji mzuri tu na nini, wahusisheni pia wawepo tu kama wengine, lakini kwa maana kwamba sasa itakuwa ni kwamba hawa ni wazawa, hawa ni hivi. Kwa sasa hivi Mwenge hii imeshabadilika. Sasa hivi hata Chalamila amekuja anahitaji kufanya biashara hapa, huyu naye amekuja naye anahitaji kufanya biashara hapa. Nini kifanyike? Maanake ni kwamba hali ya kwanza na sasa leo imeshatumia gharama kubwa na lazima hizi gharama zirudi. Umeelewa eh? Ehe. Labda nikusikilize kwa mara ya mwisho. Hakutakuwa na kisehemu cha wazawa. Ila tu ni kwamba wewe faida yako ni kwamba una uwezo wa kujua kwamba sasa kesho tunaingia kwenye kupangisha maduka haya. Nafikiri mtapata, mtatangaziwa ziwe, sijui mkuu wa wilaya, muwatangazieni Watanzania wote pawe huru na wazi. Ila lakini mkianza kusema kwamba kipande hiki cha wazawa mikono. Mimi nihitimishe tu kwa kusema kwamba ili nafikiri sijui labda wenzangu wataendelea kuliangalia, lakini kwangu mimi mkuu wa mkoa si suggest swala linaloitwa wazawa au sio aliyekuwepo awali. Awali kwa kuwa ulikuwepo na ulifanya biashara, si ndio? Hamdaiani tena na halmashauri. Hakuna deni lolote mnalodaiana na halmashauri. Kwa sasa ni kwamba njooni muombe kama waombaji wengine ili muweze kupangisha na kufanya biashara zenu. Lakini jambo la pili pia kama nilivyosema, hii mambo ya uzawa uzawa nyuma huko umetusumbua sana. Imefika kipindi ninyi pia hamfanyi biashara, mnakodisha, mnaanza kula hela kwa kutumia majengo haya ya umma haya. Sasa mimi niwatoe wasiwasi kwamba hamdaiani na halmashauri. Ila kama mnadaiana, mkuu wa mkoa atalipa kwa kutumia halmashauri yenu. Ila kama mdaiani, njooni mkompiti na wengine wote. Njooni mkompiti, sawa mama? Njooni mkompiti. Achana barua, barua hizo zinaandikwa kwa sababu inawezekana mlikuwa mnagoma kutoka mara ya kwanza, mkapigwa tu. Hey, jamani sikilizeni kwanza, mimi sio mwanasiasa. Mimi sitaki kabisa siasa za kudanganya mama. Nahitaji mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hapa njooni muombe kama wanavyoomba nini jamani, kama wanavyoomba wengine. Na bei iwe wazi. Na bei iwe wazi. Lakini pia kwa mkuu wa wilaya, kwa faida kaa nao pia. Sawa sawa, mkurugenzi uko wapi? Mkurugenzi, kwa niaba ya mkurugenzi. Kwa faida pia mkae nao. Sawa? Kwa faida pia mkae nao. Kwa faida tu. Sawa? Mkae nao. Lakini ni kwamba sitaki udalali. Si umeelewa mpaka hapo eh? Sihitaji Kiswahili cha mimi mzawa, sijui naombeni, sijui hapa nipafanyeje. Hii ni eneo la serikali. Hatutaki hicho kitu. Yaani sipendi muendeshe siasa kwenye mambo haya. Watakuja kuwasumbua mwisho wa siku. Baba, mimi hivi na hivi, umempangishia mtu huyu, kesho namkuta mtu mwingine, wanalipana kodi wenyewe. Na kodi brother wa leo, huu mradi umetumia zaidi ya bilioni karibu kadhaa. Wekeni bei kulingana na soko. Nendeni kwenye vibanda vingine huko. Na mkitaka tutembee pamoja na mimi, nikawaambia hapa Mwenge wanalipa shilingi ngapi? Na ndio bei iwe hapa. Si mnanielewa mpaka hapo? Na bei hiyo iwe nini? Iwe hapa. Wala msije kusema kwamba hapa ni 150,000 sio 200,000. Hakuna hizo bei. Hii ni mabilioni haya, inabidi yarudishwe haya. Yanarudije? Inabidi mjenge pia masoko mengine. Si mnaelewa mpaka hapo? Mkifanya vibei vyenu vya kihuni huni, ndio mwisho wa siku mnapata matapeli, mnapata madalali wanaanza kuwasumbua. Kwa hiyo mnaweza mkakaa nao kujifunza. Lakini mwisho wa siku ni maeneo ya Watanzania. Umeelewa mamangu? Umeelewa mpaka hapo? Msipende sana viongozi wanaokupatieni maneno ya kisiasa. Maneno ya kisiasa sio mazuri. Mimi nakumbuka hapa Mwenge tangu wakati wa Mzee Makamba walikuwa hawataki watu kutoka kwenye hapo stand hapo kwa ajili stand itengenezwe. Na Mzee Makamba akawaambieni, jamani wewe unaweza ukatandika kitanda ukiwa juu. Wakasema hapana, lazima ushuke kwenye kitanda kwanza. Kwa hiyo ni kama hapa. Nyumba ikishabomolewa inaingia kwenye utaratibu mwingine.